الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى في ذكر فضل البسملة: وروى الإمام أحمد بن حنبل في مسنده عن رديف النبي صلى الله عليه وسلم قال: عثر بالنبي صلى الله عليه وسلم أو عثر بالنبي صلى الله عليه وسلم فقلت: تعس الشيطان. Katika Musnad al-Imam Ahmad, mmoja katika masahaba aliyekuwa amepanda kipando nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kipando kikateguka. Huyu sahaba akasema ta'isa shaitan, yani ameangamia shetani, ni kama yuamlani shetani, yal'anu shaitan. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taqul ta'isa shaitan, usiseme hivyo, usiseme ta'isa shaitan, ameangamia shetani. Fa innaka idha qulta ta'isa ash-shaytanu ta'adhama. Na hii walikuwa wamezoea kuisema wakati wa jahiliya. Kamwambia ukisema ta'isa ash-shaytan, ameangamia shetani, ta'adhama, yule shetani huzidi kuwa mkubwa. Waqala, kisha asema, biquwwati sara'tuhu, kwa nguvu zangu ndio nimemwangusha. Wa idha qulta bismillah, lakini ukiteguka ukisema bismillah, tasaghara hatta yasira mithla dhubab, huwa mdogo yule shetani mpaka akawa mfano wa mdudu nzi. Na hii ni baraka Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika yule mwenye kutaja jina lake, baraka na athari ya baraka za jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qad rawa an-Nasa'i fi al-yawm wal-laylati wa ibn Mardawayhi fi tafsirihi an Usama ibn Umayr qala كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم فذكره ذكر الحديث. Huyu sahaba sema mimi ndiye nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipando. Waqala la taqul hakadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usiseme hivyo, kwa sababu alisema ta'isa shaytan, fa innahu yata'adhamu hatta yakuna kalbayti, sema hivyo huu shetani huwa mkubwa kama mfano wa nyumba, ufura kama mkubwa. Walakin qul bismillah fa innahu yasgharu hatta yakuna kadhubabati, sema bismillah, yule shetani huwa mdogo mpaka akawa kama mfano wa nzi, kwa kutajua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha min ta'thiri barakati bismillah, hii ni katika athari ya baraka ya bismillah. Qala walihadha tustahabbu fi awwali kulli amalin wa qawlin, kwa sababu hiyo bismillah yapendekezwa katika mwanzo wa kila kitendo unachokifanya na kila kauli unaotaka kuzungumza. Bismillah yapendekezwa uanze nayo. Fatustahabbu fi awwali alkhutbati lima jaa, yapendekezwa katika mwanzo mtu anapoanza kuhutubu pendekezwa. Watustahabbu albasmalatu inda dukhuli alkhala'i, Pia yapendekezwa mtu anapo kabla ya kuingia wapi? Chooni, kabla hajaingia msalani, mwanzo aseme bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, atangulize bismillah. Lima warada fi alhadithi au min alhadithi fi dhalika, kuna hadithi iliyopokelewa katika jambo hilo. Watustahabu fi awwali alwudhu'i, na pia yapendekezwa mwanzo wa wudhu. Lima jaa fi musnad al-Imam Ahmad wa Sunan min riwayati Abi Hurairah wa Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id marfu'an la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, hana wudhu yule ambaye hatutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika wudhu kama ule. Na hii hadithi wamekhtalifiana maulama katika kuisahihisha, kuidhoofisha, ingawa njia zote zilizopokelewa hadithi hii ni dhaifu, yuqawi ba'dha ba'dha. Ndio wanaovioni wakaenda kwa kauli ya kuwa mtu akisahau kusema bismillah la bas, haidhuru udhu wake. Na Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala alivyotaja, alipokuwa azungumzia udhu, akasema albasmalatu ma'a dhikri, yani idha tadhakkara dhalika, bismillah akiwa yukumbuka kusema bismillah, bimaana akisahau la bas. Fakhurujan min alkhilaf qul bismillah, sema bismillah ikiwa wakumbuka. Umesahau la bas, udhu wako uko sawa. Wa huwa hadithun hasan wa hakadha tustahabbu 'inda al-akli, hivyo hivyo yapendekezwa katika kula. Mtu anapoanza kula mwanzo atangulize bismillah. Lima fi sahih Muslim anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li rabibihi Umar ibn Abi Salama. Rabib ni yule anayekuwa chini yako ambaye si mtoto wako. Kwa mfano mwanamke akaolewa, mumewe akafa au akamtaliki, kisha ukamchukua wewe yule mke ukamwoa, wale watoto wake ukiwalea, wale wa kiume aitwa Rabib na wa kike aitwa Rabiba. Yule mtoto aliyeko chini yako kwa sababu ya kumuoa mamake. Umar ibn Abi Salama alikuwa kijana mdogo chini ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja asema alikuwa akila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mkono wake wazunguka katika kile chombo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul bismillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, sema bismillah na ukila kula kwa mkono wa kulia, kula kwa mkono wa kulia. Sisi siku hizi kila wanachokifanya makafiri na sisi pia hatubaki nyuma, sababu ukiwacha yale wanaofanya makafiri wewe utakuwa urudi nyuma. Kwa hivyo akishika uma na mkono wake wa kushoto na kisu kwa mkono wake wa kulia, fanya nini? Na wewe pia shika kisu kwa mkono wa kulia ukate, kisha mkono wa kushoto unafanya nini? Wale watu wafanye hivyo. Au utakuta twala vizuri kwa mkono wa kulia, ikifika wakati wa kunywa maji, na wewe chunguza, ukienda kwa karamu utapata tabu, utapata tabu kwenye karamu ya Waislamu. Maanake utakuwa tumia mkono huu bwana, nitaichafua. Kwani hata usipoichafua itaoshwa, wewe ndio osha. Tumia. Yuaja wa pili, e bwana, tumia mkono wa kulia bwana. Ah, nasahau bwana, unajua unsahau ama mazoea. Ikiwa ni mazoea yako kutumia mkono wa kulia ni yani ngumu sana kusahau kutumia, sababu kushoto una kazi gani katika kula? Una kazi yake kule, si katika kula. Hauna kazi katika kula. Vipi Muislamu akwambia kila wakati mkumbushe? Na kuna wengine sijui niseme wafanya kusudi, Kuna mmoja kila ukimwambia tumia kulia, mwisho muone kuchungulia, kisha na haraka haraka kushoto, kisha ika chini. Tayib, ni wewe muogopa Allah subhanahu wa ta'ala, muogopa binadamu? Ni kama huu mkero huyu, kila saa kulia kulia. Na kuna wengine ukiwakumbusha jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, inshallah atabadilisha. Kwa hivyo Umar ibn Abi Salama asema fama zalat tilka uklati ila al-yawm, kutoka nimsikie Mtume sallam akisema maneno nikawa nala hivyo hivyo mpaka leo. Tayib, huyu ameambiwa mara moja peke yake, mara moja peke yake. Na kumbukeni alikuwa ni mtoto mdogo, mtoto mdogo sana. Asema sikuacha kula namna hii kutoka nimsikie Mtume sallam asema maneno. Tayib, wewe mtu mzima uambiwe mara ngapi kuwa ni haram kutumia mkono wa kushoto kula na kunywa? Haram, la yajuz. Na kuna wale watu wa hikma. Hikma yake ni nini? Kwani huu mkono unaambiwa nini? Sana ana akili yeye. Nafikiri hilo swali watakaomuuliza Mtume sallam. Sisi manake tumfuata Mtume sallam alivyotueleza. Ametuamrisha kula na kunywa kwa mkono wa kulia, sisi tumfuata. Hebu jaribu kutasawar, jaribu kutasawar. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa mbele yako akakwambia kula kwa mkono wa kulia, ya wallah. Ukashika maji na mkono wa kushoto akwambia la, kunywa kwa mkono wa kulia. Utamuuliza Mtume sasa hii hikma yake ni nini? Mzima akili zako. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza huko. Wewe ni juu yako fanya nini? Fuate, waadhimishe amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili liko sana, liko sana, tabia hii imeenea sana katika mujtama wa watu kunywa kwa mkono wa kushoto. Hata akapewa glasi ya plastiki zile za kufunja hivi ukaitupa, ile pia atakunywa kwa mkono wa kushoto. Ukimwambia nitachafua, ashazoea sababu yake, nitachafua. Yashazoea kila anayemwambia kuna kwa mkono wa kulia nitachafua glasi. Haya, hiyo ni ya plastiki shekhe. Mimi mmoja shawahi kuniambia hivyo. Ya plastiki ya yoshu itatupwa. Wewe unzoea mpaka kujibu pia unzoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunwa bwana mmoja mbele yake, au alikula kwa mkono wake wa kushoto, akamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, usitumie wa kushoto. Qala la astati', sema mimi siwezi, siwezi. Rawi wa hadithi asema ma mana'ahu illa al-kibr, kilichomzuia kufuata amri ni kiburi. Na wengi wanaokataa hili jambo huwa ni kibri, kwa sababu kiburi ni kukataa haki na kuwadharau watu. Kwa hivyo ukiikataa ile haki ni kibri tayari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Lastata'ta, na wala hutaweza. Fama rafa'ahu ila fihi, ule mkono ukaganda, mithla al'ud, kama gogo, ikawa hawezi tena hata kuenua kula. Sunna tu hii, sunna tu anapizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usichukulie ni jambo jepesi. Hapa tusoma shahid katika hizi adabu, qul bismillah, sema bismillah. لأن الشيطان يستحل طعام المسلم إذا لم يذكر اسم الله. Shaitani hula pamoja na yule ambaye wala ikiwa hakutaja jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini ya Uislamu ni nyepesi, sahali sana. Ukisema bismillah moja kwa moja waanza kula. Kinyume na dini nyingine, mwafunga macho kisha mwashikana na mikono, Kisha mwanza kuomba, unaandaa wewe waomba, ndio ukavuna mwingine afungua jito moja achungulia, kuna nyama nyingi, akiona kunzidi akata mkono avuta iwala, kisha funga tena macho. Mambo haya hayafanya. Hii uzito huu katika dini yetu hakuna. Bismillah, anza kula, alhamdulillah, bismillah. Wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia, na pia kunywa. Wa kul mimma yalika, na ukila kula chakula kilichoko mbele yako, isipokuwa ikiwa ni vyakula aina mbalimbali ndio waweza kusongea kuchukua na vya aina nyingine, lakini chakula aina moja kula chini yako, usizunguke katika kile kisahani. Qala rahimahullahu ta'ala, wa min alulama man awjabaha wal halatu hadhihi. Kuna baadhi ya wanaovyuoni wamewajibisha haswa kusema bismillah. Wakadhalika tustahabu inda aljima'i, na pia yapendekezwa kutaja jina la Allah wakati wa kitendo cha jimai, kitendo cha ndoa. Lima fi sahihain an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha arada an ya'ti ahlahu qala bismillah. Ona, lau kama mmoja wenu anapotaka kumkaribia mkewe atasema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, ewe Mola wetu tuepushe sisi na shetani asitushiriki katika jambo letu hili, na utuepushe na shetani katika kile utakachoturuzuku. Na katika tafsiri nyingine, riziki hapa inayokusudiwa ni yule mke. Allah pia amuepushe na nini? Na shetani. Wewe akuepushe na shetani, na yule mkewe amuepushe na shetani. Fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadurruhu ash-shaytanu abada, ikiwa kumekadiriwa kuwa apate mtoto katika kitendo kile, basi shetani hawezi kumdhuru kabisa yule mtoto, kwa kuwa limetajwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu asijisahau katika hali kama ile, asijisahau, kwa sababu pale tayari ni kama yuwajenga mustakbali wa nani? Wa mtoto wake. Angalia dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu imeanza kumshughulikia yule mtoto kuanzia kabla ya mtu kuoa. Tunkahu almar'atu liarba'in, kisha ikataja lidiniha walimaliha walijamaliha walihasabiha. Kila mmoja ana namna yake ya kuchagua mke anayemtaka. Kuna wale wanaochagua kwa ajili ya dini, kuna wale wanaochagua kwa ajili ya mali. Ana mali yule mke, ye mwenyewe tafrani, ataka apate yule mke angalau astirike wako. Na kuna wengine wakatatizwa na ule uzuri, uzuri mpaka akatatizika, ataka ule uzuri yeye. Na kuna wengine wakawa wataka ile nasaba tukufu ya yule mtoto wa kike. Haya mambo mangapi? Manne. Kila mmoja ana yake. Haimaanishi hadithi kuwa mwanamke aolewe kwa sababu hizi. Yani kila mmoja aoa kwa sababu yake. Kuna wale wa hili na lile na lile na lile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa akasema, fadhfar bidhati dini, wewe jishindie yule mwenye dini. Taribat yadaka. Na neno taribat yadaka ni kama kusema au usipofanya hivyo ni kama yule aliyeshika mtanga, kinaya ya kuonyesha ile tabu mtu atakayoipata ikiwa yule mwanamke hana nini? Hana dini. Aweza kuwa na sura nzuri sana, Lakini kila akikuwa mzee ile sura yake yazeeka, yazeeka, kuwa mtu mzima. Kwa hivyo ule uzuri utakwisha. Aweza kuwa na mali akafilisika, aweza kuwa na nasaba tukufu na ile nasaba ikaja ikapata aibu, lakini dini itabakia fi dunya wal akhirah, mpaka ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Kwa hivyo Uislamu umemshughulikia mtoto kuanzia yule baba ataka kufanya nini? Kuoa, ukamwelekeza namna ya kuoa. Kisha bado Uislamu ukamshughulikia mtoto baada ya mtu kuoa kutaka kukaribia mkewe, kumkaribia mkewe. Uislamu pia ukamfunza Muislamu kufanya nini? Kupiga basmala katika kile kitendo, ili shetani asije akamdhuru mtoto. Na hii bado yashughulikiwa nani? Ashughulikiwa yule mtoto, shughulikiwa yule mtoto. Na baada ya kuzaliwa pia kuna ahkam zilizowekwa za maulud, bado Uislamu umshughulikia yule mtoto. Na kila akikuwa daraja baada ya nyingine, muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum 'alayha li'ashrin, bado Uislamu waenda na yule mtoto na malezi yake. Kwa hivyo hili jambo la kupiga bismillah kabla ya kitendo cha ndoa ni katika kuangalia mustakbal mzuri wa yule mtoto ambaye tutarajia huenda akapatikana katika hali kama hii. Tuko pamoja? Sawa. Qala wa min hahuna yankashifu laka anna alqawlayn 'inda an-nuhati fi taqdir al-muta'alliq bil-ba'i fi qawlika bismillah hal huwa ismun au fi'lun mutaqariban. Baada ya haya tuliyoeleza yaonekana wazi, na hapa kidogo tutaingia katika masala ya lugha. Lau kama kuyataja hapa nisingeyazungumza, lakini yako hapa tuyazungumze, kuwa kuna kauli mbili za wanawavyuoni wa nahwu kuwa hii bismillah imefungamana na kitu gani. Sema hal huwa ismun au fi'l, je, imefungamana na jina au kitendo? Asema kauli zote mbili mutaqaribani, zakaribiana. Ataonyesha mfano, wa kullun qad warada bihi alquran, hii ya jina na ya kitendo zote mbili zimekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma man qaddarahu bismin taqdiruhu bismillahi abtadi, au afwan bismillahi ibtidai. Bismillah ibtidai, abtadi ni kitendo, bismillah ibtidai yani kuanza kwangu. Huyu ametegemea kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala arkabu fiha bismillahi majriha, bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Hii ra peke yake katika Quran yasomwa maila, haisomwi majraha, yasomwa majreha katika qiraa ya Hafs an Asim, na iko mahala pamoja peke yake katika Quran, aya 41 katika suratu Hud peke yake. Kwa kusoma bismillah majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa man qaddarahu bilfi'li amran au khabaran, na kuna wale waliokadiria kitendo imma amri au khabari, nahu abda'u bismillah au ibtada'tu bismillah, na sawa sawa ni ibda bismillah, si abda'u. Tayeb, Ama ni khabar abda'u. Tayib, sawa. Maana atakana iwe amran au khabaran, na amri itakuwa ibda bismillah. Sawa sawa ni ibda bismillah, anza kwa jina la Allah, au ibtada'tu bismillah khabaran. Mfano wake liqauli ta'ala iqra amr bismi rabbik, pia iko takdiri. Wa kilahuma sahih, na zote mbili ni sahih. Fa inna al-fi'la la budda lahu min masdar, kitendo lazima kina masdar. Hapa juu amesema bismillah ibtidai, kile kitendo changu cha kuanza naanza na nini? Na yani jina la jina ibtidai, na hapa katika kitendo ibtadatu, nimeanza. Kilahuma sahih. Fa inna al-fi'la la budda lahu min masdar, falaka an tuqaddira al-fi'l wa masdarahu, waweza kutaja kitendo au masdar ya kile kitendo. Ibtadatu, ibda, wadhalika bihasabi al-fi'l alladhi summiyat qablahu in kana qiyaman au qu'udan au aklan au shurban au qira'atan au wudu'an au salatan. Na haya yote yako ndani ya akili ya yule mwenye kusema bismillah. Kwa mfano, mtu akitaka kutawadha kisha akasema bismillah, maana yake nini? Yani bismillah inatawadha, ama natawadha bismillah, si ndio? Yani hivyo. Na akitaka kula mtu akisema bismillah, kuna fi'l mahdhuf muqaddar bismillah akulu, sawa. Kwa hiyo si lazima kitajwe kile kitendo, bali katika bismillah itategemea yule mtu saa ile yuwafanya nini. Kile kitendo anachokifanya ni kama ndani ya moyo wake ashakitaja kuwa bismillah nafanya jambo fulani. Falmashru'u dhikru isma Allahi fi ash-shuru'i fi dhalika kullihi tabarrukan wa tayammunan wasti'anatan 'ala al-itmami wat-taqabbuli, wallahu a'lam. Jambo ambalo lililoamrishwa ni kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati unapoanza hayo yote tuliyotaja, ili upate baraka ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate msaada wa kutimiza lile jambo lako na ili likubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana lafdh aljalala Allah. Hapa kuna jina la Allah. Allah ni jina katika majina nani? Ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah alamun ala ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Ili ni jina la Mola mlezi aliyetukuka. Yuqalu innahu al-ismu al-a'zam li'annahu yusafu bi jami'i sifati. Sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zarejea katika hili jina moja. Hili jina moja pekee. Na ndio baadhi ya wanaoviona wakasema ismullahi al-a'zam Allah alladhi idha su'ila bihi ajaba, jina ambalo akiombwa nalo hujibu maombi yako ni hili jina la nani? Allah. Hii ndio ismullahi al-a'zam. Tayib, asema kama qala ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada. Asifiwa nani? Allah. Alimul ghaibi wash-shahada yani Allah. Huwa ar-rahmanur rahim Allah. Sawa. Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu. الله من؟ الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Bado anayesifiwa nani? Ni Allah. Huwa Allah, bado الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Allah له الأسماء الحسنى. يسبح له من؟ Allah. Man fi samawati wal ardi wa huwa Allah Al-Aziz Al-Hakim. Tizama sifa zote hizi zimerejea katika jina gani? Allah, jina la Allah. Faajra al-asma' al-baqiya kullaha sifatun lahu. Tizama majina yote yaliyokuja baada ya Allah ni sifa, zimetajwa hapa kama ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala walillahi, yani Allah, al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina matukufu, basi muombeni kupitia majina haya. Tayib, haya majina yote yarejea kwa nani? Kwa ni Allah, jina hili moja. وقال تعالى قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. وفي الصحيحين عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن لله الله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة. Katika majina mengi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna majina 99, 100 kasoro moja. Atakayehifadhi yale majina, akayafahamu yale majina, akayatendea kazi yale majina, si kuhifadhi tu wallahu alladhi la ilaha illa hu, kuhifadhi kuna mpaka anashidu ameiweka ya kuhifadhi majina, Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar. Wasoma hata uelewi yale majina maana yake nini na utayatendea kazi vipi majina yale. Kwa hivyo si kuhifadhi tu, hapa inayokusudiwa ni uhifadhi, uelewe maana yake, ufuate. Al-Ahad As-Samad, kisha mtu yaomba kaburi. Taibi, itamfaa nini kuwa amehifadhi ya majina? Haimfai chochote, sababu hajatendea kazi yale majina. Kwa hivyo man ahsaa dakhala aljanna, si uende ukayashika yale majina ukaanza 1 2 3, acha nihifadhi niingie peponi. Yafanyie kazi. Ukishahifadhi yaelewe, yatendee kazi, ndio uingie peponi. Ama hifadhi peke yake bila ya kufanyia kazi ni hujja alaika, ni hujja dhidi yako, hujja itakayosimama dhidi yako. Kwa hivyo mtu anayehifadhi ajue hayo yote. Na kuna kitabu kizuri sana, nafikiri kwa jina ni Fiqh al-Asma al-Husna للشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد. Kitabu kizuri sana chazungumzia majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala na maana yake, na ndani kuna faida nyingi sana kitabu hiki. Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala, المدرس في الجامعة الإسلامية والمسجد النبوي, namat ya vile alivyoleta yale majina na maana yake ameleta kwa namna nzuri sana, kwa njia ya kivyake kabisa na lugha nyepesi. Akitaja jina atakutajia mara ngapi katika Quran limekuja, kisha atazitaja zile aya ambazo zimetaja lile jina, kisha ataeleza maana yake. Almuhim, faida nyingi sana ziko ndani. Kwa hivyo anayetaka kufaidika zaidi aregelee hicho kitabu. Chapatikana wapi sijui. Kama umpata bahati usafiri kwenda haja ma umra, katafute kitabu utakipata. Lakini hapa poleni, hakuna maktaba ambayo yashughulikia vitabu vya faida kama hivi. Hapa huwa mbahati, kile kitabu kikipatikana huwa mbahati kwa kitabu kina faida ndani yake. Lakini wengi utakwenda utakuta vitabu kina Qaradawi, Aidh al-Qarni, hao ndio wana tarwij, wana soko. Hata si hapa tu, hata mamlaka yashangaza. Nenda wewe katika maduka useme nataka CD kama Sheikh bin Baz, Sheikh Al-Uthaymeen, utapata sana hawaweki wale watu wa maduka madogo madogo, mpaka uende kwenye makatib khasi, wale wanaouza vitabu vya sunna. Lakini wengi utapata pale ni Arifi, ni Qarni, Nabil Iwadh, miji Qutbi hii, miji Ikhwani ndio yakwekwa mle.
Sababu ya visa vingi watu wapenda, wale ndo wanasoko. Lakini nani ako tayari kuketi kumsikiza Sheikh bin Baz rahimahullah atoa fawaid tu katika hadith na ayat? Watu wako tayari, watu wataka kusikiza visa tu, na visa vyavutia. Ndio ukaona wale qissas kabla hawajafika misikitini katika mihadhara, msikiti utafanya nini? Ushajaa mwanzo mpaka mwisho. Bado bwana urudi kule kwako akasema, unauona msikiti ulivyojaa, sijakuja msikiti ushajaa bana. Yule storyteller, watu watajaa lazima. Uoni wewe joint hizi maskani hizi hujaa watu saa nyingine. Kwa nini? Kuna mtu fulani waja pale amvite kesho, watakumsikiza, kazi yake comedian. Tena watu wataambiana, baba fulani waja pale leo, yuko leo. Basi ni hivyo hivyo. Qissas aingia msikitini leo, kisa cha Hasan al-Basri hujui kimthubutu akikuthubutu, kishajengewa mada. Haya, watu utakuta pale wakulia aliye, wakuteka ateke, shauri zenu nyinyi, mtapigwa visa. Ukitoka pale la mzungumza vizuri, umpata faida gani ya kielimu? Jisalizima ulipoteza faida ipi ya kielimu uliotoka nayo pale? Hamna kitu, fadhi wala shay. Qasas tena si qasasul haq. Ya ret ingelikuwa shika Quran watolea watu visa vya mitume vilivyoelezwa katika Quran. La, visa vya ajabu ajabu ambavyo vatungwa, wengine wamevitoa kwenye magazine, sio wamevitoa wapi, alafu vyaja vyatolewa pale. Kuna moja anitumia clip, aniuliza huyu nani anaizungumza? Mmoja katika kusaso hapa Mombasa, hakuna maslahi ya kumtaja, azungumza kuhusu mada fulani. Nafikiri ilikuwa mada ni kuhusu hasad ama wivu, sikumbuki kitu kama hicho. Zungumza hasad, hasidi yani. Kisha kabla sijamaliza khutba yangu, khutba ndefu, ningependa kumalizia na kisa hiki kenye faida nyingi ndani yake. Si za kisa. Kulikuwa na mfalme katika kijiji chake kidogo kizuri. Hadithi za Abu Nuwasi wewe tuletea sisi. Kulikuwa na mfalme na kijiji chake, tumfanyeje? Hatu mfalme akaambia watu, kila ambaye akiomba kitu nitampa wenzake mara mbili. Yeye akasema, akaambiwa hasidi wewe sema, akasema mimi nitoboe jicho ili wenzake tobole mara mbili. Hasidi mbaya. Mkisa hiki basi ndio kishajengewa mada. Kisa hiki. Sasa wewe utaka wewe uende mahali usikiza nini khutba ya Ijumaa? Tumtolewa kisa, haeleza. Ukitoa jamaa kuangalia, sijui angalia katuni huko ama kwenda kusikiza mawaidha. Mtu anaweza kufikiria wewe ni mrongo, lakini usikia kisa wewe msikitini. Si kisa kizungumzwa kuwa kimethubutu katika Quran na Sunna Mtume sallam, yani kiko katika Quran ama kimethubutu katika Sunna Mtume sallam, la. Ni kisa mtu ambuni basi. Wewe waweza kutunga visa kama hivyo vingapi vya kulikuwa na mfalme? Nikizungumzia topic yoyote naweza kuzua ushujaa. Kulikuwa na mfalme alikuwa shujaa kweli, basi katika raia wake kulikuwa na mmoja shujaa katika wote, kwa kuna shetani pale, yeye ndo akaenda kamua, akaozeshwa mke wa mfalme. Waionaje? Sikishakuwa kisa hicho hapa kwa hapa waweza kutunga. Ndio maana kukawa na zile storybook zile Ladybird sijui nini zile stories za kutungwa na watu, sio stories za kutungwa na watu. Wallahu musta'an. Almuhim, turudi hapa. Tafsir Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim ismani mushtaqani min ar-rahmati ala wajhi al-mubalagha. Haya ni majina mawili, Ar-Rahman Ar-Rahim ni majina mawili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, yametokamana na rahma, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sigha mubalagha, wajhi almubalagha, yani upeo wa nini? Wa rehma. Ar-Rahman Ar-Rahim zote ni sigha Za mubalagha. Ibn Kathir asema wa Rahman ashaddu mubalaghatan min Rahim. Jina la Rahman lina upeo zaidi kuliko Rahim katika lugha. Kivipi? Asema wa fi kalam Ibn Jarir ma yufhamu minhu hikayat al-ittifaq ala hadha. Ukitizama maneno ya Ibn Jarir at-Tabari utakuta au utafahamu kuwa ni kama yuwaeleza ijma' na ittifaq ya mufassirin kuwa Ar-Rahman ni zaidi ya Ar-Rahim katika rahma na mubalagha. وقال القرطبي، قرطبي akasema والدليل على أنه مشتق ما خرجه الترمذي وصححه عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى أنا الرحمن خلقت الرحم وشققت لها اسما من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. Tizama, hili ni jina ambalo limetokamana na rahma kama alivyotaja mwanzo Ibn Kathir. Ukiangalia katika hii hadithi Allah subhanahu wa ta'ala asema ana ar-Rahman khalaqtu ar-rahima, akatoa jina rahima kutoka kwa nini? Ar-Rahman. Kwa hiyo sio jina jamid ambalo halitokamani majina mengine ndani yake, ni jina ambalo limetokamana na rahma na laweza kutoa jina lingine ndani yake. Ndio hapa akasema washaqaqtu laha isman min ismi. Rahim ni jina limetokamana na jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wasalaha wasaltu, mwenye kuunganisha kizazi nitamuunganisha, waman qata'aha qata'tu. Qala wa hadha nassun fil ishtiqaq. Hii ni nas ishtiqaq. Ishtiqaq ni maana yake kuwa Ar-Rahman yatoka chini yake Ar-Rahim kadha kadha hivi. Wa inkar al-Arab lism Ar-Rahman lijahlihim billah wa bima wajaba lahu, ay thabata lahu. Na Waarabu kukanusha jina la Ar-Rahman, qalu wama ar-Rahman anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura, ni kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao na kutofahamu yale yaliyothubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina. Makhurafi wakatumia hii aya kuwa Makureishi wapinga kuwepo kwa Allah. Wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahmanu anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Sema Makureishi wapinga kuwepo kwa Mungu kwa dalili hii. Hawa watu wa ajabu sana. Tayib, utakwenda wapi na aya wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah? Shubuhat wanazozifuata wao, wamepinga jina la Ar-Rahman, hawakusema kuwa huyu Allah hayuko. Hili jina la Ar-Rahman sisi walikataa. Ndio ukaona katika sulhul Hudaybiyah aliposema Mtume sallam iandikwe bismillahir rahmanir rahim, qalu ma na'rifu ar-rahman wala ar-rahim na'rifu Allah, ndio wakaandika bismika Allahumma. Mbona walikubali andiko bismika Allahumma? Kwa sababu wamkubali Allah subhanahu wa ta'ala jina hilo. Mpo eh? Kwa hivyo hawajapinga kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wapinga jina hili la Rahman wanavyodai wao kwa ujinga waliokuwa nao. Qala al-Qurtubi thumma qila huma bima'na wahid kanadaman wa nadim. Nasema haya majina mawili maana yake ni moja, kama nadaman na nadim, yote maana yake moja. Qalahu Abu Ubaid wa qila laysa bina fa'lan ka fa'il. Fa'lan na fa'il haiwezekani kuwa ni sawa. Hii iko wazni ya fa'lan arrahman na fa'il arrahim haiwezi kuwa sawa. Fa inna fa'lana la yaqa'u illa ala mubalaghati al-fi'li. Arrahman fa'lan Haiwi isipokuwa katika kupita upeo katika kile kitendo. Nahu qaulika rajulun ghadban lirrajuli almubtali ghadaban, mtu anayekasirika sana amejaa hasira umuta nini? Ghadban. Wa fa'il qad yakunu bimaana alfa'il walmaf'ul, fa'il yaweza kuwa kwa maana ya mtenda au mtendewa. Qala Abu Ali al-Farisi: Ar-Rahman ismun 'amun fi jami'i anwa'i ar-rahmati yakhtassu bihi Allah ta'ala. Jina la Ar-Rahman ni jina ambalo limeenea katika kila aina ya rahma. Ndio hapa akasema mubalagha yake ni kubwa zaidi, na jina hili ni lake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anayemiliki jina hili. Warrahimu inma huwa min jihati almu'minin, na rahim ni kwa waumini peke yake. Qala Allah ta'ala wa kana bilmu'minina rahima, hakusema rahmanan, rahima, kwa sababu Ar-Rahman imeenea mpaka makafiri na washirikina waingia ndani chini ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wala riziki na afya waipate, lakini siku ya kiyama itakuwa ni wakana bilmu'minina rahima. وقال ابن عباس هما اسمان رقيقان أحدهما أرق من الآخر أي أكثر رحمة. Ni majina mawili ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja ni zaidi ya jingine, yani Ar-Rahman ni zaidi ya Ar-Rahim. وقال ابن جرير حدثنا السري بن يحيى التميمي قال حدثنا عثمان بن زفر قال سمعت العزرمي يقول الرحمن الرحيم قال الرحمن لجميع الخلق الرحيم قال بالمؤمنين. الرحمن ni kwa viumbe wote, Rahim ni kwa waumini peke yao. قالوا ولهذا قال ثم استوى على العرش الرحمن، وقال الرحمن على العرش استوى، فذكر الاستواء باسمه الرحمن ليعم جميع خلقه برحمته. Muona vizuri hapo? Alipotaja istiwa, kustawi juu ya arshi, akajiita Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Thumma istawa ala al-arsh Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Kwa nini pale ametumia Ar-Rahman kutumia Rahim? Kwa sababu sifa hii ya yule aliyoko juu Allah Subhanahu wa Ta'ala imeenea rehema yake kila kiumbe chake, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'min na kafir wote wako chini ya rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewana sisi? Kafiri yuko chini ya rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli? Semaje? Duniani yuko chini ya rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu lau kama si rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeweza hata kunywa maji wala kula wala kupata afya. Lakini Allah hapa duniani amrehemu yoyote, lakini kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatarehemiwa. Rahma itakuwa ni ya waumini peke yao. قال الإمام ابن كثير رحمه الله وقال وكان بالمؤمنين رحيما فخصهم باسمه الرحيم، amewahusisha waumini kwa jina lake la Ar-Rahim. Qalu fadalla ala anna ar-Rahmana ashaddu mubalaghatan min ar-rahmati li'umumiha fi ad-darain lijami'i khalqihi war-rahim khassatun bilmu'minin. Sema Ar-Rahman hapa ikawa ni dalili kuwa Ar-Rahman ni zaidi katika rahma, ashaddu mubalaghatan fi rahmati, kwa sababu yaenea hapa duniani na kesho akhira kwa viumbe wake wote. Warahim khasatun bilmu'minin, na rahim ni khasa kwa nani? Kwa waumini, ni khasa kwa waumini. Qala lakin jaa fi ad-du'a al-ma'thur rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma, kuwa ni Rahman katika hii dunia na akhira, jina lake na sifa yake yabakia vile vile.
Ingawa pamoja na kuwa jina lake na sifa yake yabakia vile vile, haijamaanisha kuwa kesho akhira pia makafiri wataingia kwenye rehema yake. La, bali waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema al-la'natullahi ala adh-dhalimin, watafukuzwa kwenye rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuru kwao. Qala wasmuhu ta'ala ar-Rahman khassun bihi, jina lake Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman lamkhusu yeye peke yake, hakuna yeyote mwenye jina hili. Lam yusammi bihi ghayra, Allah hakumuita mwingine ar-Rahman pasi na yeye. Kama qala ta'ala qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma al-husna. Wa qala ta'ala واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولما تجهرم مسيلمة الكذاب وتسمى برحمن اليمامة كساه الله جلباب الكذب وشهر به. مسيلمة الكذاب alivyojitweka akajiita ni Rahmanul Yamama, jita jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mjinga huyu. Allah akamvisha jilbabi ya udhalilifu, ikawa yuwajulikana kwa jina la Musailamatul Kadhab. Muongo huyu, alikuwa muongo sana, na watu wake walimfuata kwa uongo waliokuja nao. Watu wake walimfuata kwa uongo waliokuja nao. Kadhab, akadai utume kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia yeye amempa utume. Ana sura zake alizitunga tunga, kaambiwa Muhammad sallam yopokea Quran na wewe, akatunga alfilu na dhifda ya dhifda, sijui maneno gani hivi akatunga tunga tu maneno kijinga kijinga, na watu wake wakamfuata. Na Wahshi radhiallahu anhu ndiye alifanya nini? Alimuua huyu bwana. Sema natarajia hiyo ni kafara ya yale niliyofanya kabla kusilimu kumuua Hamza radhiallahu anhu. Na wala hakuna kisa cha Hind alimwamrisha Wahshi, hakuna kitu kama hicho. Wasingiziwa Hind maskini kwa sababu ni mke wa Abu Sufyan. Na hivi visa vingine vyatungwa na Mashia hivi, wala si Hind. Na Hind hakukaa kula maini ya Hamza, pia hii story ya kutungwa, ati ankaa kando yuala maini. Na kuna ninio moja audio moja jamaa watuma watu walikaa pembeni, sijui wakakata maini wakala, kulikuwepo watu wakila. Wallahi hivi tu. Na sisi tunketi tukinukuu tu, tukipata na sisi watu wa visa hawa, na sisi twanukuu. Na hii ntokamana nani? Hawa ashabul qasas, qasas wengi sana. Nitawapa kisa kingine. Abu Muhammad kuuliza swali, mkulete hapa. Wajua najua akili yako kwenye majumba kule, sijui wajenga saizi na mko na mimi. Ha? Ushasikia kisa wewe Umar alikuwa mara akiketi iwalia mara iwacheka?
Sayyidina Umar.
Yani ukaa mwanzo akalia kisha mara kaanza kucheka. Ushasikia hicho kisa? Hamjakisikia? Umar alikuwa akikaa hivi akilia, akambona mbona walia mara ghafla acheka. Asema nalia kwa sababu nilimzika mtoto wangu wa kike. Na ukiteka asema nilikuwa na Mungu wangu watende. Nikasikia ndaa nikamla polepole bwana nikammaliza. Sasa sikufikiria siku zile kama huu ni Mungu namla. Sasa namwabudia nini? Kuna kisa kama hiki. Mavunga zimia pia hamna kitu kama hicho. Umar anzika Hafsa antoka. Na wala hakuna katika tarehe ya usra ya Umar Khattab. Waliofanya kitendo hiki ni wachache sana wakati wa jahiliya. Si Waarabu wote walikuwa wakizika watoto wao wa kike. Kwa sababu lao kama ingelikuwa ni hivyo kweli kungelikuwa na kizazi cha Quraysh, wangeangamia wote.
Ni wachache katika watu wa jahilia walikuwa wakifanya kitendo kama hiki, na Umar bin Khattab radhiallahu anhu hakuwahi kufanya kitendo kama hiki. Na hiki kisa chatokamana na Rafidha, Mashia ndio waliokitunga. Tizama kikaingia mpaka kwa Ahlus Sunna wanaojinasibisha na Sunna na kusas mpaka leo, hufurahisha watu, hufurahisha barza kwa kumtia ta'na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda. Na hii ta'na kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hadhihi qissa lam tathbut, laysa laha asl fi kutub al-ahadith wal athar, hakuna asli ya kikisa kabisa. Nenda katafute mpaka uchoke. Na sijui vipi kimekuwa mashuhuri, na sisi kutoka wadogo tuelezewa, basi watu waona kisa cha kufurahisha, na watu wakafurahishana kwenye vikao vyao. Na yote haya yametungwa katika kutia dosari kwa tarehe ya masahaba wa Mtume SAW sallam, hasa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sababu ni mlengwa. Na sijui kwa nini hawa watu kazi yao Rafidha, kazi yao wao ni kuenda kukaa kuanza kuwazungumza masahaba tu wao, na watu wa vituko kama hii juzi Muharram iliyopita, siku 15 zilizopita hivi, Ashura, walikuwa wakifanya vituko. Kuna mashehe wajipiga piga, mashehe wao avua kilemba, shekhe mmoja mtu mzima, kipara kiko wazi, hata ajali, nywele nyeupe ubavuni ubavuni, utafikiri kutoka kaburini, alafu ajiponda ponda kichwa, ajiponda ponda mwili mbele za watu, aibu tu. Kuna mmoja jifanya na hasira akapanda feni. Naona clip moja jamaa ruka kwenye feni, sijui ali timing vipi ile feni. Pap, mara shekhe wazunguka na feni. Shekhe toka kwenye kiti chake arukia feni, hata alishikwa na hasira. Wallahi. Yani kama mimi nakaa hapa sasa niruke bwa nishike ile feni nianze kwenda nayo. Si vituko hivi. Rafidha wamecheka akili za watu wengi sana wajinga. Hata ile akili ya mtu kuzaliwa pia haitumii kuwa haya mambo hayamo, haiwezekani kwa hii ni dini. Wallahu almusta'an. Tayib, Musailamatul Kadhab tasamma birahman al-Yamama kasahu Allahu jilbab al-kadhib wa shuhira bihi, akajulikana kwa uongo. Fala yuqalu illa Musailamatul Kadhab, akitajwa yatajwa nani? Musailamatul Kadhab, muongo mkubwa. Huyu kamtumia Mtume sallam barua, amwambia mimi mtume kama wewe natumilizwa, kwa hivyo tugawanye ardhi, wewe kaa huko, mimi nitakaa huko. Mtume sana akasema min Muhammad sallallahu rasulullah ila Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab ni muongo. Qal fasara yudrabu bihi almathal fi alkadhib baina ahli alhadar min ahli almadar wa ahli alwabr min ahli albadiya wal a'rab. Ikawa apigiwa mfano mrongo kwenda mrongo kama Musailama, yani ni madrab almathal katika urongo. Wako baadhi ya watu wajulikana warongo, shekhi, wataka wakaribiana yani na kidogo tu hivi, warongo kazi yao ni urongo tu, urongo mtu mtaa mzima yeye ashadanganya watu wote. Makonman wengine akopesha huyu, akikopesha huyu, nitakulipa kesho, na huyu apotea huku, apotea huku, na wana ulimi hao, sijui wankochiwa wapi. Aweza kukufanya ule urongo ukaona ni kama ukweli kabisa. Wako watu wao. Sasa ndio kina Musailama wanshika bendera katika ule uongo waliokuwa nao, na akapata wajinga ambao walimhami, bali walipigana kwa ajili ya kumuhifadhi muongo huyu mpaka akauawa. وعلى هذا فيكون تقديم اسم الله الذي لم يسمى به أحد غيره. Wapa kutanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo hakuna yote aliyeitwa kabla ya hapo wala baada ya hapo. Wasfu awalan birrahman alladhi mana'a min at-tasmiyati bihi lighayrihi, jiita jina la kujisifu jina la Arrahman ambalo amekataa yoyote mwingine ajisifu nalo, kama qala ta'ala qul ud'u Allah wa ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna inma tajahrama Musaylimatu al-Yamama fi التسمي به ولم يتابعه على ذلك إلا من كان معه في الضلالة وأما الرحيم فإنه تعالى وصف به غيره. Hakuna aliyejiita jina hili isipokuwa Musailamatul Kadhab, na wakamfuata wapotofu kama yeye. Ama jina Ar-Rahim, Allah amesifu katika waja wake na sifa ya Ar-Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sifa Ar-Rahim amepewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa ikija muarraf Ar-Rahim ni Allah peke yake. Ama sifa ya Rahim yaweza kuwa katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama wasafa ghayrahu bidhalika min asma'ihi kama qala ta'ala inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Sami'an basira. Sifa za nani hizi mpewa binadamu? Na Allah asema katika kitabu chake laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Na hii faida tushakuja kuitaja hapa kuwa haziko sawa sifa hizi mbili, lakini wameitwa kuwa wanazo sifa hizi wanadamu. Walhasilu anna min asma'i ta'ala ma yusamma bihi ghayruhu wa minha ma la yusamma bihi ghayruhu. Katika majina ya Allah kuna mengine ambayo huenda akaitwa mwingine asiyekuwa yeye na mengine ambayo haitwi isipokuwa yeye. Kasmillahi warrahman walkhaliq warraziq wa nahwi dhalika. Mfano wa majina haya haiwezekani kuitwa yote Arraziq, Allah, Arrahman, hawezi kuitwa yote mwingine. Li'annahu akhassu wa a'rafu min Arrahim, kwa sababu ni khasa zaidi haya na yajulikana zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Arrahim. لأن التسمية أولا إنما تكون بأشرف الأسماء فلهذا ابتدأ بالأخص فالأخص. Tazama ameanza bismillah Arrahman kisha ndio Arrahim, kwa sababu Arrahman ni akhas min Arrahim, ndio maana likatangulizwa mwanzo. وقد جاء في حديث أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقطع قراءته حرفا حرفا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، فقرأ بعضهم كذلك وهم طائفة، ومنهم من وصل بقوله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Sema kuna kikundi cha wanavyuoni wakaisoma hivi kuanzia bismillah, na wengine wakaanza na alhamdulillah rabbil alamin kama tulivyotaja kabla ya hapo. Alhamdulillah rabbil alamin, kisha akaingia katika kutafsiri alhamdulillah rabbil alamin, na hapa ni mwisho katika tafsiri ya bismillahir rahmani arrahim. Qala Abu Ja'far ibn Jarir, qala Abu Ja'far ibn Jarir, معنى الحمد لله الشكر لله خالصا دون سائر ما يعبد من دونه. Shukrani yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na wale wanaoabudiwa pasi na yeye. Yani yeye peke yake ndio anayemiliki shukrani. Waduna kull ma baraa min khalqihi, na pasi na wote aliowaumba katika viumbe wake. Bima an'ama ala ibadihi min an-ni'am allati la yuhsiha al-adad. Tumhimidi yarhamkallah kwa neema alizowapa waja wake ambaye hakuna yeyote anayeweza kuzidhibiti idadi yake. Wala yuhitu bi'adadiha ghayruhu ahad, na hakuna yeyote anayeweza kujua idadi ya neema zile pasi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fi tashihi al-alati li ta'atihi, haya yote iwayafanya Allah subhanahu wa ta'ala katika neema. Fadhkuru ala Allah, ni neema al-alat zote iwawapa hizi ili watu wapate kufanya nini? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watamkini jawarihi ajsam almukallafina liadai faraidhi, na kumakinisha viungo vya miili ya waliofanyiwa taklif katika wanadamu kutekeleza faradhi zake. Maa ma basata lahum fi dunyahum min arrizqi wa ghadhahum min na'im al'aishi min ghairi istihqaqin minhum dhalika alayhi, na pamoja na kuwakunjulia katika dunia miongoni mwa riziki Na kuwapa neema ya kuishi maisha mazuri bila ya wao kustahiki haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ana haki hapa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupewa riziki, hakuna, lakini Allah ndiye anayewapa. ومع ما نبههم عليه ودعاهم إليه من الأسباب المؤدية إلى دوام الخلود في دار المقام في النعيم المقيم. Na zile sababu mwanzo amewalingania, akawatanabahisha mwanzo sababu zitakazowapelekea wao kuishi maisha ya milele ya furaha peponi. Hii pia ni katika nini? Neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake. Falirabbina alhamdu ala dhalika kullihi awalan wa akhiran. Kila sifa njema na shukrani ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu, mwanzo mpaka mwisho, mwanzo na mwisho. وقال ابن جرير رحمه الله تعالى الحمد لله ثناء أثنى به على نفسه، نسيفة aliyojisifu nayo Allah nafsi yake. وفي ضمنه أمر أمر عباده أن يثنوا عليه، na ndani yake pia ameamrisha hivyo hivyo waja wake wamsifu nayo. Fakaannahu qala qulu alhamdulillah, ni kama amewaambia waja wake semeni alhamdulillah. Qala waqad qila inna qawla alqa'il alhamdulillah thana'un alayhi biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula. Ukisema alhamdulillah ni kama umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Wa qawluhu ash-shukru lillah thana'un alayhi bi ni'amihi wa ayadihi, ni kumshukuru Allah. Shukrani maana yake ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake alizowapa waja wake. Kwa hivyo maana alhamdulillah ni kumtakasia shukrani nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jina na sifa zake tukufu, na pia ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowapa waja wake, kwa neema alizowapa waja wake. Yote haya ingia katika alhamdulillah. Tuendelee. Qala alfarqu baina alhamd wash-shukr والتحقيق أن بينهما عموما وخصوصا. Akisema bainahuma umuman wa khususan ni kuwa moja imeenea na moja ni khasa. Falhamdu a'ammu min ash-shukri min haythu ma yaqa'ani alayhi, himdi imeenea zaidi kuliko shukrani. Tizama, li'annahu yakunu ala sifati allazimati walmutaaddiya, kwa sababu himdi yaingia katika sifa ambazo zamlazimu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ambazo zaenea. Taqulu hamidtuhu lifurusiyatihi wa hamidtuhu likaramihi wa huwa akhassu, waweza kusema nimemhimidi, nimemsifu kwa ajili ya ushujaa wake au kwa ajili ya ukarimu wake. Hii ni hasa kwa ile sifa aliyokuwa nayo yule mtu, li'annahu la yakunu illa bilqawli, kwa sababu kumsifu mtu namna hii haiwi isipokuwa kwa nini? Kwa matamshi. Washukru a'ammu min haythu ma yaqa'ani alayhi, na shukr imeenea zaidi, li'annahu yakunu bilqawli walfi'li waniyati wa huwa akhas, kwa sababu shukr, fashkuru lillah, shukr ndani yake kuna qaul na kuna vitendo. I'malu ala Dauda shukra, ni vitendo, wania na nia, wa huwa akhas, na hii ni khasa zaidi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu la yakunu illa ala sifati almutaaddiyati. Hii haiwi katika sifa ambazo ni zenye kuenea. La yuqalu shakartuhu lifurusiyati, nimemshukuru kwa ushujaa wake. Hata Kiswahili pia usemi hivyo, wasema nimemsifu kwa ushujaa wake, hausemi nimemshukuru kwa ushujaa wake. Sawa, wasema hivyo. Wataqulu shakartuhu ala karamihi wa ihsanihi ilayya, kwa sababu ni sifa inayoenea. Wasema namshukuru kwa ukarimu wake, kwa sababu sifa ya ushujaa ni yake yeye, haienei kwa mtu mwingine.
Ama sifa ya ukarimu yaenea, kwa kuwa yaenea imekubali kuingia nini? Shukr. Sijui mwanaelewa nazungumza nini. Walioelewa wanaelewa, na wengi hawakuelewa. Wengi hawakuelewa. Ama mnaelewa nyote? Jina ambalo apewa mtu ni lenye kuenea kwa wengine, kama mfano mkarimu. Kwa nini anaitwa mkarimu? Kwa sababu sifa ya ukarimu yafika kwa nani? Ile sifa ya ukarimu yafika kwa wengine, si ndio? Hakuitwa mkarimu isipokuwa yuwasaidia watu, yuwafadhili watu, si ndio? Kwa hivyo sifa ya karam si yake yeye peke yake katika nafsi yake, bali yaenea mpaka kwa watu wengine ile sifa yake. Kwa hivyo hapa itabeba sifa, au unapomzungumza wasema namshukuru kwa ukarimu wake, sawa? Sio namsifu kwa ukarimu wake, sema namshukuru kwa ukarimu wake, amenifanyia mazuri au amenifanyia fadhila. Lakini katika himdi, kumsifu, hamd, kumsifu yaingia katika sifa ambayo yaimiliki yule mtu peke yake. Kwa mfano ushujaa, ushujaa waenea kwa watu, ni wake yeye. Wasema nimemsifu kwa ushujaa wake, au sema nimemshukuru kwa ushujaa wake. Kwa hivyo shukr imeenea zaidi kwa sababu yaingia katika sifa ambayo ni mutaaddia, yenye kuenea kwa wengine. Hadha hasilu ma hararahu ba'd almutaakhirin wallahu a'lam. وقال أبو نصر إسماعيل بن حماد الجوهري: الحمد نقيض الذم. Hamd ni kinyume ya dham, kusimangwa, kupondwa, kutajwa kwa ubaya. Kinyume chake ni hamd, kusifiwa. Taqulu hamidtu ar-rajula ahmaduhu hamdan wa mahmadatan fahuwa hamidun wa mahmudun wat-tahmidu ablaghu min al-hamdi walhamdu a'ammu min ash-shukri. Sasa hii ya pili ni kinyume, eleza kinyume kuwa alhamdu a'ammu min ash-shukr. Kivipi? Asema wasema nimemhimidi yule mtu kwa ile sifa aliyokuwa nayo, kwa hivyo atakuwa ni hamid na mahmud, anayesifiwa. Asema watahmidu ablaghu min alhamd, kile kitendo cha tahmid ni zaidi kuliko hamd. Walhamdu a'ammu min ash-shukr, na hamd imeenea zaidi kuliko shukr. وقال في الشكر هو الثناء على المحسن بما أولاه من المعروف. Na shukr ni kumsifu mtu kwa uzuri aliyekufanyia wema. Yuqalu shakartuhu wa shakartu lahu wa billami afsahu ashukru, billami afsahu, fasaha zaidi kusema ashukr kuliko shukr. Wa amma almadh fahuwa a'ammu min alhamdi, madhi yaenea zaidi kuliko hamd. لأنه يكون للحي وللميت وللجامد أيضا، أو عفوا للجماد أيضا، وسباب يسفيwa au madh, kule kusifiwa madh aliyekuwa hai, aliyekufa, kile kisichokuwa na uhai. Kama yumdahu at'am, chakula chasifiwa, wal makan, na sehemu hazina uhai, wa nahwi dhalik. Wa yakunu qabla al-ihsan wa ba'dahu, mtu aweza kusifu kabla ya kufanywa wema na baada ya kufanywa wema. Wa ala sifat al-mutaaddiya wal-lazimati aidan fahuwa a'am. Kwa hivyo hamdi ni hasa zaidi kuliko zote. Mwanzo ni madh, kwa sababu madh waweza kumsifu hata yule ambaye wamchukia. Kisha shukr, washukuru yule aliyekufanyia ile fadhila na neema. Kisha hamd ni hasa zaidi. Kwa hivyo hamdi yamhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Unafahamu? Twaja kwenye natija hiyo kuwa hamd anayepewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu ta'ala a'lam. Yule anayestahiki kila sifa njema, kila shukrani ni Allah peke yake. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah tutaendelea chobakia inshallah. Dhikra aqwali salaf fi alhamd biidhnillah ta'ala, tutaizungumza katika halqa itakayokuja. Leo najua amezungumza lugha nyingi, mtansamahu, kusonga mbele huko mtaelewa zaidi biidhnillah. Allah musta'an.